Yes, karibu tena katika Mdope Ujuzi, channel ambayo inakupa maujuzi kibao na dondoo kadha wa kadha kusema mambo mbalimbali hususan mambo ya ajira. So, leo nakusogezea ratiba nzima ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2024 2025, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba ni lini hasa mkoa husika unaweza ukawa ratiba husika. Kumbuka kwamba rasmi daftari hili lilizinduliwa au zoezi lilizinduliwa tarehe 20 Julai mwaka 2024 kule mkoani Kigoma. Na kufuatiwa na mikoa kadha wa kadha, ambapo mkoa wa kwanza ulikuwa ni mkoa wa Kigoma pamoja na ule mkoa wa Katavi pamoja na Tabora. So katika jedwali hili nimekusogezeni, kutakuwa kuna maelezo mambo fulani fulani. Kutakuwa kwanza kuna maelezo, kutakuwa kuna usaili wa watendaji vituoni, kwamba ni tarehe husika, kwamba mkoa husika usaili huu utafanyika tarehe ngapi. Kwa hiyo kunakuwa kuna vikao vya wadau mbalimbali wahusika, mfano wale wa taasisi mbalimbali. Kutakuwa pia kuna mafunzo kwamba mafunzo yanaanza tarehe ngapi. Vile vile huku mwishoni kabisa litakuja ni zoezi hili kwamba la uandikishaji linaanza kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. So baada ya Kigoma na ule mkoa wa Geita, zoezi limeendelea katika mikoa ya Mwanza pamoja na Shinyanga. Ukiangalia kuanzia hapa, zoezi zima linaanzia tarehe 21 mwezi wa 8 mpaka tarehe 27 mwezi huo wa 8. So unachotakiwa kuzingatia cha msingi kabisa katika hii PDF vile nimekuambatanishia katika link hapo chini, utaidownload, ni kwamba utaangalia usaili huu wa watendaji unaanza lini. Kwa mfano katika mkoa wa, tushuke chini kidogo, katika mkoa ufuatao, let's say tuchukulie mkoa labda wa mikoa ya Singida, Dodoma, katika halmashauri zifuatayo. Usaili wa vituoni ni kati ya tarehe 9 mpaka tarehe 22 mwezi wa 10 2024. Vile vikao vya leo itakuwa ni tarehe 29 mwezi wa 11. Mafunzo katika ngazi ya mkoa yatakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 11 mpaka tarehe 1 mwezi wa 12. Vile vile jimbo itakuwa ni tarehe 4 mpaka tarehe 5. Ngazi ya kata sasa itakuwa ni tarehe 8 mpaka tarehe 9 mwezi wa 11. Zoezi zima la uandikishaji katika mkoa wa Dodoma lenyewe litaanza tarehe 11 mwezi wa 11, tarehe 11 mwezi wa 12 mpaka tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2024. So unachotakiwa kukizingatia cha msingi hasa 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 ni kwamba uangalie mkoa wako husika, utafuata wapi, utafuata katika mkoa gani. Kwa wale wenzangu ambao wanaulizia katika mikoa ya nyanda za juu kusini ambao bado nadhani wao ndio watafunga. Kwa mfano ukiangalia katika mikoa ya Lindi, mikoa ya Dar es Salaam ndio utakuwa mkoa wa mwisho kabisa ambao wenyewe utatufungia dimba mkoa wa round ya 13 ambao wenyewe itakuwa itaanza tarehe 17 mwezi wa 3 mpaka tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2025. Kwa uboreshaji wa daftari la kudumu katika ruti ya 13 hususan mikoa ya Dar es Salaam, ambapo usaili wa watendaji utaanzia ni kati ya tarehe 27 mwezi wa pili mpaka tarehe 12 mwezi wa 3. So kabla ya hapo hakikisha kwamba unatembelea tembelea kwenye zile mbao za matangazo kuanzia tarehe 20 na hapo kwa watu wa mwezi ule wa pili kwa watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikukumbushe kwamba hii PDF unapoangalia, angalia tarehe ya usaili, afu angalia hayo majina kwa sababu yanabandikwa katika kila jimbo, yanabandikwa siku chache kabla. Hope umenielewa, na kama una swali lolote basi usiache kuachia hapo kwenye comment chini, ili tuendane sambamba kabisa kabisa. Vile vile katika jedwali hili ni kwamba uboreshaji wa daftari awamu ya pili na uwekaji wa wazi daftari la awamu yataenda sambamba na uchakataji wa taarifa za uandikishaji. Kwa hiyo baada ya hapo kuna mchakato utaendelea. Kwa mfano uchakati wa taarifa za uandikishaji ni kati ya tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2025. Uchapishaji wa daftari utakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 4 mpaka tarehe 15 mwezi wa 5. Habari na elimu ya mpiga kura ni tarehe 29 mwezi wa 4 mpaka tarehe 7 mwezi wa 5. Uwekaji wa wazi daftari utakuwa ni tarehe 1 wa 7 mpaka tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2025. Uboreshaji wa daftari awamu ya pili wenyewe utaanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 1 mpaka tarehe 5 mpaka tarehe 7 mwezi wa 5 2025. So hope umenielewa mpaka hapo, sina la ziada.
Maelezo mengi yanapatikana katika hii PDF ambayo nimekuwekea katika hiyo linki hapo chini. Shout out until next time. Bye.